Naam, mwingine anasema asalamu alaikum. Kuna dada anauliza aliota anafanya tendo la ndoa lakini alipoamka hajatoka chochote. Je, inampasa ajitoharishe? Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mwanamke alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bariha al-khafa ya Rasulullah, almar'atu tara fi an-nawmi ma yara ar-rajul, faqala Rasul sallam alaiha al-ghusl idha anzalat. Na katika hadithi ya nyingine Mtume sallam anasema kwamba aliuliza swali kama hilo akasema, hal ala almar'a min ghuslin idha hiya ihtalamat, qala na'am idha ra'at alma. Yani mwanamke wa kwanza anauliza kwamba anaambia hakuna tena kujificha, mambo yote yako wazi. Sasa anamuuliza Mtume, je, mwanamke akiona katika usingizi kama anavyoona mwanamume, yani akiona tendo la ndoa, vipi afanye nini? Mtume sallam akamwambia itampasa akoge ikiwa atatokwa na manii. Yani manii mwanamke tabani ni mepesi, inakuwa si manii kama mwanamume, maji yake mepesi yani. Kwa hivyo katika hadithi nyingine akasema alipoulizwa hal ala almar'a min ghuslin idha hiya ihtalamat, mwanamke anapoota je inampasa akoge? Akasema naam idha ra'at alma, ndiyo ikiwa ataona maji. Kwa hivyo wewe kama alivyosema huyu hapa hakuona kitu, kwa hivyo hakogi. Akitokwa na kitu akiamka akaona akatokwa tokwa na maji ya nini yale, basi atakoga. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.